Kubwa pale. Mshikamano, ninapotizama mimi, unashikamana na mtu yoyote ambayo mna ajenda moja. Na ninapoitizama nchi yetu kwa miaka hii ya karibuni, na ninapotizama hali inayotukabili wananchi wote, kuacha wachache ambao wananufaika sana sana na nchi yetu hii, lakini wananchi walio wengi kabisa kabisa tuna shida kubwa ambayo inahitaji katiba mpya. Yaani inahitaji tutafakari namna mpya ya kuendesha nchi yetu ili rasilimali zetu ziweze kutunufaisha wote. Na nitaanza labda kwa kusema kwa nini, kwa mfano, ni kwa nini wote tunahitaji katiba mpya. Ukiangalia kwa mfano tu, hivi majuzi kumekuwa na taarifa kwamba ile bima ya watoto itakuwa haipo, Toto afya itakuwa haipo.
Ile ya toto afya, ndio.
Kwangu mimi nawaangalia vijana ambao wanatarajia kuwa na watoto au wamekuwa na watoto, maanake vijana hao tunao ni wa taifa letu wote wa Tanzania, ambao wanatarajia waingie kwenye ndoa kesho na kesho kutwa wapate watoto kwa kadri ambavyo wangetaka kupata. Na wengi wa Watanzania wetu ni wale ambao hali zetu ni za kawaida kabisa, ambapo mtu anaweza kwenda hospitali asiwe hata na 5,000. Juzi nilikuwa hapo kwenye hospitali yetu ya Ilala hapa, nilienda mwenyewe, ilikuwa na changamoto. Nakutana na watu wa kawaida tu ambao anatakiwa alipe shilingi 5,000 mtoto wake apate tiba. Mtoto yule hajaweza kupata hiyo tiba, na sio mmoja, sio wawili, sio watatu, mpaka waitishe ndugu zao wako mbali ndio watoto wao wapate tiba. Kiliniumiza kweli kweli, kiliniumiza kwa sababu katika nchi hii ukiangalia wapo watu wachache, si kwa sababu labda wamefanya jambo kubwa sana kwa taifa hili, la hasha. Si kwa sababu wao ni binadamu kuliko sisi wa Tanzania, la hasha. Si kwa sababu yoyote ya maana ambayo utasema walistahili hivyo, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu wako watu, kwa mfano Mwalimu Nyerere, tungeweza kusema alikuwa mtu wa maana katika watu wa maana, kwa sababu alisacrifice kuwa mtu wa kawaida shuleni awe mwalimu, lakini akaacha kazi akapigania ili tuweze kuwa taifa huru. Lakini hakuwahi kuondoka na mamali mengi na majumba mengi na pesa nyingi nje ya nchi na kununua majengo nje ya nchi na kuweka watoto wake kifahari namna hilo. Alibaki kama sisi, na maanake watoto wake, nasema hivi kwa sababu mtoto wake mmoja marehemu anaitwa Rose Nyerere, tulisoma naye.
Ndio, ndio.
Alikuwa nakwambia kweli, alikuwa na soksi, alikuwa anatuazima, jamani nipeni soksi, maanake tuliambiwa tukanunue soksi mwisho wa mwaka, lakini hatukupewa, yani tuambie wazazi watupe soksi. Lakini Rose babaka alimwambia kama hujaja hapa na barua ya shule inayosema unataka soksi, siwezi kukupa soksi, kwa sababu wewe utakuta shuleni kwako hamna soksi, ni wewe mtoto wa rais utataka ukavae soksi, na wewe utastahili kuvaa soksi kama wenzako wavae soksi. Unajua ilibidi tukarudi na soksi. Rose akabidi akaandikiwa barua, ndio babaka akampa hela ya soksi. Sijui kama mnaelewa kiwango hicho cha uzalendo na kiwango hicho cha uongozi ambacho tafuta katika nchi yetu leo, hatutakutana na hata kiongozi huyu mmoja wa kiwango hicho.
Ndio.
Sasa kama watu wa kiwango cha Nyerere ambao wameishi maisha yao kwa muda aliowapa Mungu, na ni watu ambao hata kauli zao hata leo zinasimama, unazisikiliza, unaona sio kama alikuwa malaika, alikuwa na udhaifu wake wa wakati, lakini katika utu wa kujali watu wengine na usawa alisimama. Na kwangu mimi ndio cha ubinadamu mkubwa, na ndio sababu tunapigania hii katiba mpya ili rasilimali za taifa letu hili ziweze kutumika kwetu wote. Hao watoto ambao hawana hata hiyo bima ya afya ya kutibiwa, ambao atafika hospitali ana homa kali atakufa mpaka apate ndugu wa kumletea fedha ya kulipa 5,000, 2,000, 1,000. Inauma sana katika nchi kama ya kwetu ambapo utakuta mbunge Anapokea milioni 11, wameongea tu kwa sababu ni watunga sera, anaongezwa milioni 5, na kila akikaa anapewa shilingi sijui 300,000 sijui 400,000, mnajua sio hela ndogo kikao. Kwa hiyo tofauti ya wanaotafuna nchi na wenye nchi ambao ndio wananchi wengi ni kubwa sana. Na hii yote imetokana kwa sababu hatuna katiba ambayo ina watu pia wanaopenda nchi yao waisimamie, ili tuwe na Tanzania ambayo ni bora kwa watu wote. Kwa hiyo kwangu mimi ninachosema, kwa wale ambao hawajui kwamba tunahitaji katiba, wanapaswa waamke, wajue kwamba tunahitaji katiba. Kama kuna viongozi wachache ambao wanakuwa wanapanda magari ya mamilioni ya fedha, wakati kuna watoto wa Tanzania watakuwa wanakufa kila siku leo kuliko wakati mwingine wowote wa maisha ya watoto wa Tanzania, katika nchi hii yenye rasilimali nyingi na ambayo iliasisiwa na Nyerere, ambayo alisimama kama rais bila kujiwekea mali yoyote. Inadhani wanapaswa waungane na Watanzania wote, kwa sababu jamani, hakuna hata mmoja wetu, hata kama atakuwa amelimbikiza mali zilizopo duniani yote, ambayo ataishi zaidi ya miaka 120. Na vitu vyote hivyo ataviacha, na ataviacha pengine vifanye watoto wake ni watu wa hovyo tu, ni watu ambao, kwa sababu hatujui kesho yetu, hatujui kesho yetu. Kesho yetu anaijua Mungu, na Mungu wetu anaweza akafanya watu waliofikiria kwamba mali hizo zitawafaa, lakini hakuta hazikuwafaa lolote. Tunachotaka kujenga duniani tuache, tunatakiwa tuache duniani heshima yetu na utu wetu, kwamba tulihangaikaje kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kwa hiyo tunaposimama wote, na mimi ile neno naliwapa jamani, wanasiasa wetu. Wanasiasa wetu wametuleti down sana sana jamani, wote tu wanatofautiana kidogo tu, wako wachache unaweza kumuona huyu umemfahamu miaka kadhaa, sikimuona akibadilika. Huyu siku zote nimemwona akiwa anasimama na anasimama kwa ajili ya watu. Lakini wako wengi ambao akipewa tu hiyo hela ya gari, hiyo VX, utafikiria hiyo VX inajaa laana au nini, kwa sababu inambadilisha akili yake yote, inambadilisha utu wake wote, inambadilisha kila kitu. Utafikiria yeye sio tena mtu. Yaani mimi wanasiasa, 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 wanasiasa jamani, wanasiasa jamani, hebu naomba tu watoto ambao kwenye siasa jamani, ni kwa nini hiyo roho ya uroho inawajaa kiasi hicho? Nchi yetu inakuwa hivi. Ni kwa nini wanakataa kitu cha kubadilisha taifa hili liwe taifa lenye utu kama lilivyokuwa wakati wa Nyerere, tukiwa na utu hata pamoja na matatizo yote, lakini tulikuwa na utu wote, tulikuwa tunapata vitu very basic. Kama ni elimu tulipata ya kawaida wote, kama ni afya tulipata wote, kama ni shida tulipata wote, katika kitu ambacho huwezi kusema kuna mtu amekuzidi sana. Yaani mimi naomba, nachotaka kuomba tu, tutapataje mshikamano wenye nchi na wananchi? Nachosema cha kwanza ni lazima tuendelee kuwahamasisha na kuwaelimisha wenzetu wote, hasa wa vyama vyote, ikiwe ni Chama cha Mapinduzi, kuanzia aliyeko juu mpaka mwanachama wa kawaida, aweze kutambua kwamba hakuna sababu ya kuendelea na tukiwa na hii katiba tulionayo ambayo haitusaidii tukasimamia nchi yetu vizuri, haitusaidii tukaweza kutumia sanduku huru la kura tukapata watu ambao watasimamia rasilimali za nchi hii zipatikane na zitumiwe na watu wote. Kodi zinazokusanywa tuweke vipaumbele katika watu walio wengi, tuweke vipaumbele kwa watoto wetu wachanga, tuweke vipaumbele kwenye elimu yetu, elimu yetu ambayo itatusaidia Watanzania wenzetu waweze kusimamia rasilimali zetu katika kutuongoza, zisimamiwe vizuri na Watanzania. Unaona, kwa sababu Kama hatukusimamia rasilimali tumesema, sio kama ninasikika Spika Maria.
Ndio, unasikika, endelea tu.
Kwa sababu tusipoweza kusimama hivyo, kila mmoja ajitambue ni Mtanzania na Utanzania wake aupende kuliko anavyofikiria kwamba akipenda tu pesa, kwa sababu ukipenda pesa utakimbiza pesa, na pesa ni shetani. Ukianza kukimbiza pesa, unakuta wewe unakimbiza pesa, unakuwa kama mwehu, unakuwa utu wako unapungua kabisa, kwa sababu pesa yenyewe ni shetani. Sasa unapokimbia shetani, unamkimbiza, unakuwa unamkimbiza tu, ule ubinadamu wako unakosekana. Angalia watu wengi wanaokimbiza pesa, Shangazi Maria, spika wetu, angalia hali zao, waangalie, cheki mmoja mmoja.
Ndio.
Mi naishi na watu mbalimbali, nimeishi na watu mbalimbali kwa miaka yangu 65. Angalia watu ambao kwao ni kukimbiza pesa, angalia maisha yao. Kila siku wana kiu ya pesa, hakuna siku kiu hiyo inakwisha. Kwa hiyo hata kama sio pesa yake, anataka aibe ya mtu, hata kama ni ya maskini imeanguka hapo, anataka aibe iwe yake. Kwa hiyo ni roho ambayo tunapaswa kusema ukweli wa Tanzania, tuwe ule utaifa wetu, tuweke kupenda nchi yetu, tuache kukimbizana na mapesa mengi. Kukimbizana, unataka uwe na manyumba Tanzania na nje ya Tanzania. Wanasiasa ndo wanavyotaka wapate pesa wawe nazo hapa Tanzania na awe na nje ya Tanzania, yani ndo anachotaka, lakini sio aone Watanzania wote wanaishi wakifurahia nchi yao. Ni jambo la aibu na kutisha, ni jambo la aibu na kutisha. Tunaendelea hivi, nchi yetu inaendelea kuibiwa kila siku, inaibiwa, itaibiwa na wazungu, inaibiwa na Waarabu, itaibiwa na watu weusi wenzetu wanatoka South Africa na kila mahali na Kenya. Tunaibiwa, tunaona hivi hivi, kwa sababu wale wanaokuja kuiba wanachofanya tu wanajua wenzetu hao wameshakuwa wanyama. Wao ukiwapa hela yoyote wanakimbizana na hela, anasahau kama kuna Watanzania. Ni kitu cha kutisha, kinaumiza. Some of us tunaumia, tunajiuliza kweli ni nchi hii ni hii hivi? Angefufuka Nyerere hivi, kuna viongozi wangesubutu kumuona wamsalimie kweli? Wamsalimie kabisa, wampe mkono hivi kwamba sisi ndo tupo hapa, tuko na hicho chama chako ulichotuachia na tunatekeleza kila ambacho ulipigania nchi hii, kaasisi hiyo ikawa jamhuri huru. Wangesubutu? Kama wasingethubutu, wajue huyo Mungu wa mbinguni yupo, anawaona. Unaona, waipende Tanzania kuliko kupenda pesa. Pesa zitakuwepo tu, mbona sasa kugawana hata wote tuishi vizuri? Kwani mtu akiwa hata na nyumba 10 unalala kwenye hizo nyumba zote kwa pamoja? Na hata ukiwa na hizo nyumba 200, kwani hizo nyumba 200 utakufa baada ya miaka 20? Hakuna. Miaka 120 umekwenda kama binadamu mwingine. Utakuwa, kwa nini tusipende kuacha legacy ya utu wetu kwamba tumetumikia watu wa Tanzania wenzetu? Mimi nawauliza na nauliza zaidi Watanzania wenzangu ambao wako kwenye vyama vya siasa, ni kwa nini? Na nauliza chama tawala na nauliza hivi vyama vya siasa vya upinzani. Vya upinzani naviuliza zaidi kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria kwamba wao ni vyama shindani, kina kaka huyo wanangu au kina Nondo sijui kina nani kina Zitto sijui nani au na Wachadema na sijui na Wakafu. Na wauliza hivi wanaingia kwenye siasa za ushindani upinzani, kwenda nao kwenda kutaka kupata kama chama kilichotawala, na kama sio kutaka kupata kama wao, kwa nini wasiwe na msimamo wa pamoja katika hili jambo la katiba, ili tupate katiba ambayo itasaidia Watanzania wote tuweze kunufaika na nchi yetu? Ni kwa nini tu watake mambo madogo madogo badala ya mambo makubwa ya taifa hili? Kwa nini wanataka Tanzania iendelee kuaibika na kuliwa na dunia? Kwa sababu mataifa, wewe fikiria, kuna mataifa hayana almasi, kuna mataifa hayana dhahabu, kuna mataifa hayana ardhi yenye rutuba, kuna mataifa hayana misitu, kuna mataifa hayana bahari, kuna mataifa hayana wanyama wa misituni wa kuonekana, kuna mataifa ambayo wana watu wengi ni walemavu wasioweza kufanya kazi. Sisi tuna mpaka rasilimali watu ambao wakipelekwa shuleni kidogo, Watanzania wako very bright, extremely bright. Leo utakuja kuambiwa eti bandari ya Tanzania inakuja kusimamiwa na Mwarabu. You feel ashamed.
Kwa sababu Watanzania wako very bright. Wakisoma miaka 5 10, hiyo bandari wangeifanya ni bandari ya kuongoza duniani kote, kwa sababu wana specialize. Kwa nini tusipende kizazi chetu kitumikie nchi yake? Kwa nini wanasiasa wetu wametufikisha hapo? Ni kwa nini nauliza, ni kwa nini, ni kwa nini, ni kwa nini Watanzania wenzetu hao wanaoingia kwenye siasa, walioko madarakani kama chama tawala CCM na ambao wanapigania kuingia madarakani, ni kwa nini wanakosa kutambua kwamba Tanzania ni muhimu kuliko vyama vyao? Ni kwa nini kila mmoja anapigania chama? Nilishangaa juzi nasikia wanachama wana vyama vya siasa walikuwa wamekubaliana kwamba kuanzia sasa tusiingie kwenye uchaguzi wowote mpaka tupiganie tuwe na katiba mpya. I felt so ashamed myself. Sikujua kwamba watu wa siasa, kumbe hawa wanasiasa hawaelewi chochote wala hasikii chochote. Nimesiona walienda kwenye uchaguzi kule kwenye limemaliza juzi sijui hapo. Wako wanapigania. Yaani unajiuliza. Na ukiangalia walichoenda kupigania sio viti, walienda kuingia huko kajua kwamba unatumia pesa au unaongwa pesa au unafanya nini. Maana nimeshaona huku mtaani. Nimeona watu wakiingia wanaongwa pesa ili waonekane wako kwenye siasa, ili wacheze huo mchezo wao mchafu, nchi iendelee kuwa hivyo na hivyo. As a result ndo hapo angalia wanajigawia hela, watoto hawana nani leo bima, watoto wetu vyuo vikuu ukiona hakuna hata walimu wa kuwafundisha. Walimu wote sasa hivi karibu wote vyuo vikuu wanachukuliwa wanapelekwa kwenye siasa, na walimu wenyewe wameshaona sasa hivi kama darasa la saba anaweza kuwa na milioni 700, bilioni 1. Ni kwa nini mimi mwalimu ni profesa mzima sina hata milioni 2 au 3 kwenye akaunti yangu? Ngoja na mimi nijiungane nao. Wanaenda wanaungana. Maana ninajua kuna profesa wangu mmoja nikiwasikia, sio mmoja wawili watatu, nikiwaangaliaga siamini wao, naonaga sura tu nasema ni hao waliwahi kukaa nao tukapigania jambo, leo ndo wala ukutana nao anakukimbia. Yani ni aibu, ni aibu na ni aibu ya taifa. Kwa hiyo Shangazi Maria,
Ndio, ndio.
nasema hivi, nasema naomba kama kuna wanasiasa hapa kwenye ili bunge la leo wanatoka vyama hivyo, najua wako watu wa vyama vyote tu, hata kama hawana nafasi ya vyeo, naomba waende huko kwenye vyama vyao, kwenye mitandao wao, waambie sisi wa Tanzania tunasikitika sana kwamba hizo siasa wanazoziendesha ndizo zimefanya Tanzania mpaka leo haina katiba mpya.
Ndio.
Hizo siasa na madhara yake ndo haya tunayoyaona, tukiona kwamba leo hakuna bima ya watoto, ni madhara ya kuwa na siasa hizo za vyama, chama kinachotawala na vyama ambavyo vinashindania kutawala vyenyewe viko hivyo hivyo. Kwa hiyo wasiposimama na kubadilika, kusema ukweli, na nasema hii hasa hivyo vyama vinavyoshindania, kwa sababu vikisimama na kuvishawishi hicho chama kilichoko madarakani kwa kukisukuma kwa hoja na kwa mbinu, ni lazima wangebadilika, na wote wananchi ni lazima watu wangebadilika, tukapata katiba mpya. Kwa hiyo naomba hivyo vyama vya siasa, nimemsikia Abdul Nondo hapo, chama chake, hebu aongee nao tuone wakisimama na wananchi sasa. Waache hizo habari za kukimbizana na fedha kwenye majimbo na kwenye makata. Hizo pesa hazitaisha. Wakipigania jambo jema watapata pesa nzuri tu, na Tanzania, Watanzania wote watapata hali nzuri tu, na kwao kama ni kuwa kwenye siasa watakuwa wamefanya jambo jema tu kuliko ile wanalolifanya sasa. Au Chadema hivyo hivyo, au CUF hivyo hivyo, chama chochote ambacho mpaka SAK sijui wa nani cha ubwabwa cha kila kitu, hebu wasimame kama kundi jema, kundi jema lenye Watanzania halisi. Hapo sisi wengine tunawaona tu kama ni watu ambao ni Watanzania bandia. Mtanzania halisi hawezi kuiona nchi yake inakwenda namna hii alafu aseme yuko kwenye siasa na anapigania Watanzania, wakati kwenye mikakati ya kuleta katiba mpya wanakuwa wanatofautiana, kila mmoja unaonekana kabisa anakimbizana na pesa zake. Haiwezekani.
Haiwezekani tuendelee kupata, tuseme tutakaa tupate uongozi bora, viongozi bora waliopatikana kwa sanduku huru la kura, kwa mfumo huu ambao haupo sawasawa, uwanja wa siasa haupo sawasawa kwa sababu ya katiba haiko sawasawa, sio ya uchaguzi wa vyama vingi. Tuko kwenye katiba ya chama kimoja. Wao wanataka waendeshe vyama vingi katika mfumo wa chama kimoja. Haitowezekana wapate uongozi bora, yaani viongozi ambao wanatokana na sanduku huru la kura. Viongozi wanaotokana na sanduku huru la kura, hata kama kunaweza kuwa na ushawishi wa rushwa, wenye fedha wakafanya nini, lakini kuna wenye sera wakizizungumza na sanduku likiwa huru, wananchi wataelewa, watachagua na watajua hapa kwamba kuna watu ambao watatupigania na wataipigania Tanzania. Hicho nilichokuwa nataka kuambia kwamba vyama vya upinzani wanatukosea kwa sababu wanakimbizana na kwenda kutafuta udiwani, wenye vitu wa mtaa na upi, lakini sio katika mfumo wa vyama vingi, ni katika mfumo wa chama kimoja. Mfumo huo wa chama kimoja, yani uchaguzi unaofanyika katika mfumo wa chama kimoja, hakiwezi kukupa viongozi wanaopaswa kuchaguliwa katika mfumo wa vyama vingi. Utakupa kitu ambacho kimeletwa na manyang'au wa kidunia wanaotumia mwanya uliopo ambao tumeuacha sisi kuacha nchi yetu iweze kutafunwa na manyang'au ya dunia. Kwa hiyo naomba hizo salamu ziufikie kila chama na kila chama kitambue kwamba tunahitaji uwepo wao na msukumo wao katika katiba mpya, na zaidi tunahitaji uongozi wao, yani leadership ya politics, yani ilizo political parties wa hata kama wana shida gani. Kwa mfano vyama hivi vya shindani ambavyo haviko madarakani, kama kweli manake wanadai oh, CCM ndio hawataki. Sio kweli. Kama CCM walikuwa ndio tu hawataki, na wenyewe wasingekubali kuingia kwenye uchaguzi wa vyama vingi kama CCM haitaki. Kwa nini wao kama sio wa roho hivyo hivyo, kama wanasema kwa CCM ni wa roho, wao kama sio wa roho, ni kwa nini hawapiganii katiba mpya? Wanaenda kuingia kwenye uongozi bila kuwa na katiba mpya, si ndio? Wakati katiba tulishaifanyia kazi miaka ya ile ya 2011 mpaka 2018, billions of shillings zilitumika kukusanya maoni kwa wananchi. Na Warioba muulizeni, yuko hai pale, na hata mpaka juzi anazungumza, anasema jamani, hii katiba ilishafika mahali ni kutoka tu, itoka hapa ilipo, ipate kamati ya watu wataalamu maalum waiweke kuwa katiba iwe, wananchi waweze kuipigia kura itoke. Sasa ni kwa nini wanasiasa wa vyama vya siasa au wa vyama vya upinzani wanashindwa kutoa sauti, wanashindwa kufanya vitendo vya kisiasa wa ustaarabu tu tena, wala tuseme ni vibaya, kwa sababu kwa mfano maandamano sio kitu cha uhaini wala sio kitu cha kuvunja katiba. Mradi mtu aingie uwanjani na jiwe wala chochote, anaingia kwa amani yake, polisi atamsindikiza, kwa sababu polisi na wenyewe wanaumwa na maisha haya. Ni kwa nini hawataki kuwa na muvu hiyo? Wanabaki wao kila mmoja akijificha akijificha akijificha, akisubiri mwaka huenda akapiganie jimbo, labda kwa sababu wamaidiana ni kugawana. Unaona? Kwa hiyo mimi ninawaomba na tunasubiri kama Watanzania katika muda mdogo tuone wakijiorganize na wakiorganize this country tuweze kupata katiba mpya. Ndivyo nchi zingine zilivyokwenda. Sisi hatuwezi kuwa tofauti. Sisi wananchi wa kawaida kwa umoja wetu, nadhani wananchi wako tayari kabisa, lakini kwa sababu kikatiba viko vikundi kama hivyo vya kisiasa ambavyo vinaweza kuongoza, kwa sababu wao ndio sasa hivi wana provide leadership na tumewaachia wa provide leadership. Kwa nini hiyo leadership yao wanakuwa divided katika kitu ambacho ni chetu wote? Katiba ni yetu wote, ni kitu cha kutufanya sisi tuwe na mwafaka wa jinsi gani ya kutuongoza, kujiongoza na kuongoza nchi yetu ili rasilimali zetu zitunufaike wote. Ni kwa nini wanashindwa kuprovide leadership? Mnanisikiliza lakini?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Shangazi Maria, na kuomba wowote wanasiasa walioko hapo nisaidie kuambia, huo ndio ujumbe wetu wa Tanzania.
Ndio.
Kama nitakuwa nimekosea, lakini nadhani Watanzania tuko tunaumwa na jinsi ambapo wanasiasa wetu Hasa wa upinzani, jinsi ambapo wanakuwa disorganized katika jambo ambalo ni la kitaifa, hata kama walikosana kwa mambo mengine madogo madogo, ili jambo kubwa la kitaifa la katiba mpya ambayo iko tayari, billions of shillings za Watanzania zilitumika, wanashindwa kusimama na kuprovide leadership. Kweli wanaongelea uchochoroni, kila mmoja uchochoro wake, kila mmoja uchochoro wake, hivyo hawezi kujiita na kusema jamani, hebu tukae vizuri, hebu tusimame, alafu washawishi CCM, kwa sababu ndani ya CCM tena kuna watu ambao wako tayari kuliko walioko wa upinzani, if you ask me. Wapo kwa sababu na wenyewe nchini ya kwao na wako wanaoumwa, kwa sababu wanaonufaika na nchi kama CCM ina watu labda milioni 11 au 16. I'm telling you, hata hiyo milioni 2 ambapo wanaonufaika na hizi rasilimali ambazo zinachukuliwa kila siku na mataifa ya nje hapa ni watu wachache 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 na familia zao. Sasa millions of Tanzania including CCM members na watoto wao na wajukuu zao wapo wanasafa. Kwa hiyo naamini CCM tukisema ni maandamano ya amani, wako wengi tutaingia nao barabarani. Hata hapa mtaani kwangu alisema, akasema hilo la kutupigania nchi yetu wote tuweze kunufaika, tupo, wapo. Sio kama hapo mtu asikwambie eti ni CCM hata wanakataa, wanaokataa ni wachache wanufaika. Kwa hiyo lakini leadership hiyo ana provide nani? Wa vyama vya siasa they are supposed to provide hiyo leadership. Kwa hiyo ndio hicho point nilitaka kuipeleka hapo, na waambiwe na tuwaone mapema, sio tena kwa kuchelewa, mapema tu, kwa sababu katiba yetu iliyopo sasa hivi inawezekana hata in 6 months time kama tutataka hii katiba. Kuna nchi zingine zimeshafanya hivyo, kwa sababu tayari material yote tunayo hapo, yapo yameshakusanywa kwa billions of money, na mzee Warioba yupo, hata wa kumconsult yupo, hata juzi aliongea. Sasa kwa nini tunazubaa? Ni kwa nini vyama vya siasa vinatuzubaisha? Kwa sababu hivi vyote ni wao wanatuzubaisha, kwa sababu individually katika hivyo vyama vya siasa ndio wanataka kunufaika vile vile, wala sio wanachama wote wa vyama hivyo vya upinzani wanataka kunufaika. Ni kama hivyo hivyo walivyo wachache kwenye CCM. Kwa hiyo tunaacha nchi yetu itafunwe na watu wachache na makuhani wa dunia for many many years to come. No, tusimame tuwaambie kwamba wa provide leadership na tuone wakiprovide leadership kwa ajili ya katiba mpya, sio habari ya uchaguzi. Uchaguzi, katiba mpya iko tayari, ni kuiweka vizuri na washinikize hilo jambo lifanyike. Na polisi wetu wapo. Mbona polisi wetu wanajua tu kwamba tuna shida nao na tuko pamoja na watoto wao, tuko nao kabisa. Mbona wapo? Hata wanajeshi, mbona na wenyewe watoto wao na ndugu zao na jamaa zao tuko nao mtaani tu, tunapata shida wote. Hata watu wa security, mbona nao tuko nao tu na watoto wao tunapata shida pamoja. Ni kwa nini? Ni kwa nini tuachie watu wachache wakitumika na makuhani wa dunia kunufaika na nchi yetu? Narudia hili kwa sababu ni jambo ambalo linapaswa kila mmoja wetu alielewe, kwa sababu tukishaelewa tutajua sisi ni Watanzania, tupiganie nchi yetu. Na wale ambao hawajaelewa kikundi kidogo waelewe hivyo, na kama ni pesa watapata nyingi tu kuliko sasa na kwa amani zaidi. Haya, sasa nasema kwa hiyo wanasiasa ndio nilikuwa nazungumza jambo la kwanza. Jambo la pili nilikuwa nasema viongozi wote, madhehebu yote ya dini ya kuongoza na viongozi wao, kwa sababu kila dhehebu la dini katika nchi yetu hii lina viongozi, na wale viongozi kwa imani yangu ni kwamba ni watu wanaoipenda Tanzania kwa ukweli na ukweli. Kama sio watu wanaoipenda Tanzania kwa ukweli na ukweli na wananchi wake, basi hawafai kuwa viongozi wa dini, kwa sababu viongozi wa dini ni watu wa Mungu, kuhubiri yale ambayo ni ya Mungu kwa ajili ya wananchi wa Mungu. Watanzania ni watu wa Mungu. Hey, wasimame na wenyewe wapushi vyama vya siasa kwamba mnatumislead. Hey, tusiwaonee watu aibu wala kuwaogopa kwa sasa, kwa sababu ukimwogopa mtu unakuwa umsaidii, unakuwa ndio adui mkubwa wa hiyo nchi na wananchi wenyewe. Yaani tuwaambie ukweli kwamba viongozi wetu wa dini, hebu lazima sasa hivi tupate katiba mpya ili wananchi wetu, kwa sababu angalia sasa hivi kila mtu anaenda kanisani anaomba, Mungu nisaidie nipate chakula, Mungu nisaidie watoto wangu waende shule, Mungu nisaidie. Ni kweli tunastahili kumwomba Mungu, lakini tutamwombaje Mungu atupe mali wakati sisi wenyewe mali hizo tunaachia makuhani wazungu Waarabu kutoka sehemu mbalimbali za dunia kuja kuzichota hapa, wakitumia viongozi waliopo kutokana tu na mwanya kwamba hakukuwa na katiba mpya ili tuweze kuongoza nchi yetu katika mfumo wa vyama vingi kwa manufaa ya nchi yetu. Lazima wote tufahamu kwamba adui yetu ni nani.
Kama tunajua adui wetu ni kwamba hatuna katiba mpya, na katiba, kwa kutokuwa na katiba mpya ya kuendesha nchi kwa mfumo wa vyama vingi, tumeacha mwanya wa makuhani wa dunia kupenyeza. Wajue, wakishajua kwamba tukiziba huo mwanya, nchi yetu itaweza kumiliki rasilimali zetu vizuri, tutasimamia na wote tutanufaika, na wanasiasa watakuwepo, watu wa viongozi wa dini zitaendelea kuwepo, kila mtu atakuwa na nafasi yake, wa taaluma atakuwa na taaluma, wa kila mtu atakuwa na nafasi, na wote tutakuwa na nafasi. Kwa nini tuache nchi yetu imegawanyika, imekuwa kama kuna uadui, imekuwa kama kila mtu anamuona, yani mnabaki mkipigana kwa kupata chakula wapi, wakati tuna plenty of chakula ambacho tumepata. Tungekuwa na mabilioni ya pesa, tungekuwa sisi ni watu hata wa kufadhili nchi nyingine. Marehemu nani alisemaga, huyu marehemu Magufuli, kuna kitu alikuwa anasema, mimi kuna wakati nilikuwa nakubaliana naye kwa vitu vingi kabisa kwa utajiri wa nchi, si ndio? Sasa kama tuna rasilimali hizo, kwa nini tusisimame kama viongozi wa dini, tusimame watuongoze sisi waumini wao, Waislamu, Wakristo, madhehebu yote, na wadai, kila mtu amdai mwenzake, we mbona unaenda hivi, we watu wa siasa mbona mnaenda vibaya, hebu tuendeni pamoja tuweze kupata katiba mpya, tusimame kwa umoja wetu. Na ndio mshikamano wa watu wa vyama vyote vya siasa, mshikamano wa madhehebu yote, mshikamano wa wananchi wote. Wananchi wote nikimaanisha, kwa sababu kuna wengine wanafikiria wananchi wote ni wale wananchi mtaani ambao hawana chakula. Wanaanza na watu wote, wawe ni mainjinia popote walipo, wawe ni walimu popote walipo, wawe ni polisi popote walipo, wawe ni watu wa majeshi popote walipo, sauti yao isikike na kauli yao isikike kwamba tunapigania nchi yetu ipate katiba mpya. Unaona, watu wote wawe anafanya wapi, anafanya Ikulu, anafanya wizara gani, anafanya wapi, ni mwalimu, ni afisa kilimo, ni injinia, ni rubani, ni nesi, sijui ni mwanahabari, kila mmoja wetu, kwa sababu katiba yetu ndio itatuokoa, mali yetu isiendelee kuchukuliwa na hao manyang'au kutoka nje wanaotumia mfumo uliopo na uongozi uliopo kwa kujua bila kujua. Tunakuta tunauza nchi yetu, mali zetu zinakwenda, kodi zetu zinanufaisha watu wachache, na wengi wanakuwa na hali mbaya ya maisha, na nchi yetu tunashindwa kujiendeleza. Hakuna elimu bora, hakuna kitu cha maana tunakifanya, tunabaki tukilaumu, oh, tuna shida, wakati Mungu ametupa rasilimali za kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi, Shangazi Maria, kama nasikika,
Ndio.
sijui kama nasikika,
Unasikika, endelea.
nimesema hivi, inawezekana kabisa ukawepo mshikamano wa Watanzania wote bila kujali nani alisuguana na nani jana, kwa sababu tukiwekana, oh, juzi mimi nilikuwa nimegombana na fulani, oh, siku sijui CCM jamani ni adui zetu. Hatuna adui kwenye katiba mpya eti. Unajua katiba tafsiri yake ni maridhiano, ni siasa za maridhiano, kwamba mnaridhiana katika kupata jambo fulani, sio kwamba mnaenda kugombea majimbo useme ah, huyu ngoja nigombee kwa sababu mimi lazima nipate pesa, maana hapa ni kugombea mapesa. Tunapogombea katiba mpya ni siasa za maridhiano, kwamba tumeshajua adui yetu ni nani. Na nimesema kwa sasa hivi adui yetu ni makuhani wa dunia, wanakuja kuchukua mali zetu. Ukiona hapa kuna shida Ngorongoro, kuna shida wamepewa maardhi watu kila mahali, ukiangalia vilio vya ardhi, ukiona madini yetu arudi tena kwetu. Tumeona mikataba iliyosainiwa leo tunalipa matrilioni kila siku, dola yetu, shilingi yetu inarudi chini, dola inapanda. Ni mwanya ule tuliouacha mwaka 92 ndio unatutafuna. Naomba Watanzania wajue kwamba CCM ijue kwamba adui wake sio Chadema, sio Kafu, sio ACT, sio NCCR Mageuzi, sio CUF, sio chama chochote, viko vingi. Sio hao, sio adui zao. Adui mkubwa wa Tanzania sasa hivi ni makuhani wa dunia, wanakuja hapa kuchukua mali zetu kwa kutumia mwanya tulionao. Naomba masecurity wetu wajue adui yetu ni nani. Naomba polisi wajue adui yetu ni nani. Naomba usalama wa taifa wajue adui yetu mkubwa ni nani. Na wote to push towards kutafuta jinsi ya kuziba huo mwanya. Jinsi ya kuziba huo mwanya ni kuwa na katiba mpya ambayo itaainisha namna mpya ambayo tutaweza kusimamia nchi yetu, na kila mmoja atapata fursa. Kila alio na kwenye siasa atabaki kwenye siasa, atapata nafasi zile, na pengine kwa amani zaidi na kwa ustaarabu zaidi.
Hakuna mtu anaenda kuua mtu, kwa sababu siasa za katiba hakuna kuuana, kuna kuzungumza na kuelewana. Jamani, hiki kitatufaa, hiki kitatufaa, lakini tuongeze hiki. Jamani, hiki, tuongeze hiki. Tunaangalia hatima ya Tanzania, hatima yetu kwa muda. Kama mtu utaishi hapa labda miaka 10, miaka 20, miaka 50, lakini vizazi vinavyozaliwa vitaishi miaka yao miaka 100 nini. Yani tuache hiyo historia. Yani katiba mpya ni siasa za maridhiano, sio siasa za kupigania. Yani na hicho kila mmoja akijue kwamba tunajua adui sasa, na dawa ya adui ni hii hapa, tupiganie hiyo dawa. Yani apiganie CCM, apiganie Chadema, apiganie viongozi wa madhehebu yote ya dini yapiganie, kila Mtanzania apiganie, kila mwenye taaluma apiganie, kila mmoja wetu tupiganie. Tukiweza kujuana namna hiyo, sio mtu useme yuko hapa Maria Space na kundi lake wanapigania. Hapana, hicho ni kikundi tu cha kuelimisha watu kwamba umuhimu, lakini sio wanaopigania. Wote tunapigania na kila mmoja achukue nafasi yake. Nimesema hivi, political leadership ni very critical. Kwa pamoja ni very critical. Hakuna adui wa mtu katika katiba mpya. Tukiweza kusimama namna hiyo, nataka niwahakikishie hata wale waliosema eti tunahitaji elimu wataelewa, kwa sababu hakuna kwa mfano rais wa sasa kama anataka kuwa rais kwa miaka mingine labda 5 ijayo, baada ya labda kuanzia 25, kukiwa na katiba mpya anaweza tena akashinda kwa kishindo, na anaweza akaongoza, na mwingine akaja akaongoza, na mwingine akaongoza, lakini tukawa tumeshaziba ile mianya ya nchi yetu kwenda inakokwenda, inakoliwa na manyang'au kutoka nje. Inawezekana, ni sisi tu tuweze kukaa pamoja, lakini tukiwa katika hali tulionayo, oh, kila mtu anamuona mwenzake, oh, kuna mwanaharakati ukasema huyu ni adui, tutakuwa hatuwezi kupata katiba mpya. Kwa hiyo kwangu mimi nawaomba Watanzania wote, nimalize kwa kusema nawaomba Watanzania wote wasimame kupigania kufanya wanachoweza kukifanya kwa amani na kwa mujibu wa katiba, tuweze kupata katiba mpya. Na nizidi kuwaomba wala wako watu, najua wako watu Waislamu na Wakristo wanaoiombea nchi hii usiku na mchana. Najua vikundi vingi vinavyoomba kwa ajili ya taifa hili. Nazidi kuwaomba na kuwahimiza waendelee kuliombea taifa hili ili tuweze kupata maridhiano ya katiba mpya na iwezekane kwa muda mfupi, kwa sababu kama hatukupata katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu, yaani hali ya Tanzania kwa miaka 5 mingine ijayo itakuwa ya kutisha, ambao wengi wetu tutakuwa tunalia na kusaga meno. Uwe ni mwanasiasa, uwe ni usio mwanasiasa, uwe ni raia wa kawaida, uwe uwayo, tunabidi tuwe na jicho la tatu kuiona Tanzania inayokuja. Kama hatukuwa na jicho hilo, na ninawaomba wanasiasa, na ninawaomba wanasiasa wa vyama vya upinzani, kwa sababu wao walipaswa kuwa na jicho kubwa na zuri la kuona nchi kuliko chama ambacho kiko madarakani. Kwa sababu ukiwa nje ya madaraka una uwezo wa kuona zaidi. Ukiwa madarakani kuna vitu ambacho miwani, mpaka utafute miwani inakuwa muda, kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya kama lishe, kama kushiba. Yaani wasimame na wasimame kwa ajili ya Tanzania. Shangazi Maria, ilikuwa ndio ujumbe wangu wa leo. Naomba niwaombee Watanzania wote wote, Mungu awatuongoze sote, tuione katiba mpya kama tiba muhimu kwa taifa letu, kwa shida kubwa na nyingi ambazo taifa hili limepata na shida nyingi ambazo zinanyemelea Tanzania ijayo. Sijui kama nimemaliza hapa.
Asante. Sawa, tumesikia. Asante.
Nawaomba na hasa vijana walioko kwenye vyama vya siasa. Vijana, taifa hili ni lenu leo. Vijana, mna uwezo wa kushawishi viongozi wenu kwenye vyama. Na wazee mlioko kwenye siasa, na naomba walioko kwenye chama tawala ambao walifanya kazi na Nyerere. Mimi niliishi zama za Nyerere, nilikuwa TANU Youth League, nilikuwa naijua CCM. Nilikuwa naijua CCM na niliipenda CCM. Niliondoka baada ya kuona hata kijijini hapa mtaani kwangu hapa wanauza ofisi ya serikali ya mtaa ishuke bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimekuwa nje ili nipiganie nchi yangu nikiwa na amani, nikiwa sina mtu yote atanidai kwa nini umesema hiki, kwa sababu ni nje ya chama. Naomba Watanzania wote tuione nchi yetu, tuipende kuliko kitu chochote. Tuwapende Watanzania wetu wenzetu kuliko jambo lolote, kwa sababu mali alizonazo mmoja mmoja hazitakuwa na faida yoyote kama Watanzania milioni kwa mamilioni, watoto wao wataendelea kufa, watoto wao watashindwa kupata shule ya maana, na Tanzania itaendelea kuwa taifa la aibu. Itakuwa ni aibu yetu sote. Asante.
Asante.